Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema Tanzania imelishauri Shirika la Kimataifa la Uwekezaji la Uingereza BII kuongeza kiwango cha uwekezaji nchini Tanzania ili kukuza biashara. Dr. Nchemba ametoa wito huo jijini London nchini Uingereza alipoongoza ujumbe wa Tanzania uliokutana na management ya shirika hilo ambalo limewekeza katika baadhi ya miradi hapa nchini.
Is ready for doing business with UK companies, looking forward to hear from your side the readiness to participate in value addition in various sectors, some of them was like agriculture and the other value chain sectors. Happy to learn that you have started engagement on the agriculture, I mean on energy. We are placing energy, agriculture in the broad sense with livestock and fisheries and as top priority sectors. Agriculture, that means agriculture, livestock and fisheries as productive sectors on one side, and energy as a driver. After we have invested on infrastructure, the solid infrastructure, the road networks and the railway, the standard gauge railway, and we look forward to see how we continue improving the energy mix we have. We have potential for both solar energy, wind power in various places, and some developments are going on. However, we are still inviting for partners to move together.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Uingereza la Uwekezaji BII, Chris Chijiutomi, ameihakikishia Tanzania kwamba iko tayari kuongeza uwekezaji kwa kushirikiana na sekta binafsi ikiwa ni sera ya serikali ya Uingereza ya misingi ya kuanzishwa kwa shirika hilo.
To you about some of the renewable projects, both on the solar but also on the wind. I think some have stopped, so it'll be interesting to get a conversation around how do we restart those discussions, because from our perspective, we are keen, we have a development team, we have the capital at use, and I think this is the right time from an energy security perspective for us and yourself to be working together to try and see how we can increase the megawatts, as well as had things like new battery technology to help your grid, which I think has been an area of interest from yourself. So Globeleq is our largest investment. It's a Pan-Africa energy developer, investor, and asset operator, and Songas is the key asset that we have in Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.